Nilikuwa nimeota kama nimekibishwa na wazee wawili ati bolo yangu anataka.
Yeah.
Niko na ball saa hii na kuna mzee alikuwa ananikibisha na nasema nataka bolo yangu itoke.
That I can't accept that.
Tibolo yako itoke.
Niko na ball. Anasema anataka itoke.
Oh, nilikuwa nimesikia kitu kingine.
This man. Mungu unasikia, unasemanga kilio zetu unasikianga haraka haraka chap chap. Sababu gani wewe sijibu hii maombi? Mpaka siku gani utaomba Chebukati akufe? Mpaka siku gani Chebukati akufe? Ama tukiambia uji ndiye Mungu asikie hii. Nataka wanawake kwanza, sana sana wanawake wale wana mabwana. Wale bwana yao walishakufa. Na wale wana wazazi kama sisi. Chebukati anakufa lini Mungu? Huyu jamaa tunateseka juu ya Chebukati. Huyu jamaa kufa haraka haraka. Followed by huyu anaitwaje? Huyu jamaa Sugoi.
Mshenzi huyu.
Tu celebrate tuone vile wanakufa. Kwanza tunataka Chebukati akufe kama ni mbaya mpaka Sunday.
Ni ukumbafu.
Connecting.
Wakati wako wa kulipa. Wakati wako wa kulipa sasa.
Tuimbe wimbo Hakuna Mungu Kama Wewe. Na mimi ndio nitakuwa soloist leo.
We kama unasoma, don't try to tell us your degrees. Usijaribu kutuambia degrees zako.
Don't control
Maloya wanasimama, my name is so and so. Ni waloya mana watu wa bunge. PhD, PhD in sex.
Ni mambo gani?
Not that one. We withdraw that. Mr. Speaker. Mr. Speaker, I withdraw that.
Oh my God.
Mr. Speaker, point of order. I withdraw that. Utanipeleka mi am 70, naingia 72. Hata ukanipeleka kotini, jaji ataniangalia aone hii ni wasimu hii.
Really?
Atanivuka one day kufagia hapo nje.
Guy, anyway.
Sema this old man is upside down, not catching the system.
Ati Ng'ang'a ni nani sasa? Ng'ang'a, mimi ni Ng'ang'a, mimi ni komanda. Mimi nimetoboa bwana. Nimetoka chini nikafika mahali huko, sikusoma. Na gari yangu ni nzuri kuliko yako. Funga mdomo.
Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
I wonder.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Hiyo ni sawa.
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon
Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hawawezi. Hawawezi.
Tunarudi uwanjani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
This man.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimefurahia zaidi zaidi kabisa mzee alipoanguka. Hapa Kenya tumegundua mzee amekuwa akianguka akidanganya anguka. Akianguka anadanganya anguke. Leo tukaamua tumpeleke nje ajaribu huko. Huko nje tena ni yale yale. Huyu mzee akuje nyumbani wampakie shopping yake ya maana, wampeleke nyumbani apumzike.
Oh yeah.
Maneno ya Raila imeisha.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Na mimi niko na furaha vile papa ameanguka. Kwa sababu gani?
What?
Yeye alikuwa mtu wa opposition na ameenda huko. Vile ameanguka hivyo, sisi tumesikia vizuri.
Arudi nyumbani asupport Dr. Fred Matiang'i. Ama si hivyo? Ni hivyo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi najua.
Relax. Funga mdomo yako, shut up. Relax. Wacha watu waongee.
Who did this to us?
God. You know some of them now lie like a career.
Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli?
Wale wengine mlisema, nilisema wanawake warepiwe. Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka. Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Shanzi sana.
Kiamuke ni mambo gani? Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara.
This man.
Vijana, sikizeni vizuri.
Oh yeah.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Na mujaribu mtaona.
Connecting.
Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president. Tuko na yeye. Tuonyeshe kwa majina. Asanteni sana.
My God.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out.
Makofi.
Chensi wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Matiang'i ngoboria, Matiang'i tigatenena.
Relax.
Baitabire Matiang'i bieka. Orange, no bangina tere. Totage pia serra lakini totage toba gambio buya. Taribo.
Abaminto mwesi biase mwabeta. Komoko igwe mwana ino, naino mwomotiga. Kwero.
Abagusii na intu togamba buna abagusii.
Really? Ni hivyo Wakisii wote tumejumuika hapa katika roundabout ya Capital. Tunasema ya kwamba yeye tunamkaribisha nyumbani kwa roho nzuri, akuje tufanye kampeni ya Matiang'i ya 2027 kwa sababu tunajua kuna mshindi na nani, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hivyo vile ameshindwa, wacha arudi nyumbani pole pole, tunamtakia mema, ama si hivyo? Ni hivyo, sisi ni watu wa Kisii County.
Hawa watu wawili wanadanganyana,
Si ndio? Hawa nitawakalia ngumu.
You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Mimi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah Yesu alisema don't touch the anointed one.
Si ati unipigie simu, Apostle, bwana yangu amekataa kula chakula. Si ukule.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Bwana yangu amehama kwa kitanda, amelala chini. Mfuate hapo chini. So walijua hivyo, na hakika I thank God mpaka saa hizi, mpaka corona, mimi nimepata simu mbili. The less labda wamenitumia kitu. Lakini kuna mshene tia ameota akikula kuku. Ai wewe wacha. Hiyo mimi hatuna. Sababu niliwaambia na niliwaambia washirika wangu wanasikia. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni zile mnaendaga.
Oh yeah.
Hii ni jeshi. Niliwaambia na saa hizi wanashika masikio. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni kule mnatokaga. Hii ni jeshi. Sasa na wewe uko hapo nyumbani.
Sasa tunahama kwa kanisa, tunaingia kwa jeshi.
Rais William Ruto kusikiza Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Heshimu Gachagua.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
I'm sorry, what?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plali fucking.
My God.
Kufanya venye tunadai. Awache kujifanya Zakayo. Na mazakayo real kasi.
Continue.
Sana.
Na sio tafadhali.
Mtashangaa.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua anza kukaa kama watu wazuri. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Mchagua kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika.
That is my job.
Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome.
Si ndio?
Sisi tuko ndani ya serikali.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Shenzi sana.
Wewe mzee, wewe.
My God.
And I want to tell you my people of Meru. Huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya?
Tulizeni boli, mambo bado.
Hata wapige mdomo.
Watakuja kutulia. So waambie wa relax kidogo.
Mimi nakuuliza Rais William Ruto. Hii watu ya mlima walikupenda. Kupatia kura.
Oh yeah.
Uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye hako na msimamo, umetupangia jama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya.
Ni ukumbafu.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Nataka nikuambie, Ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza.
Oh yeah.
Ashindwe na shetani mshenzi.
Ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume au achana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa. Mtasimama na Martha Koome? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes.
Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi?
Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
Thing. We must sort this thing out.
Makofi.
Chensi wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba. Wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon.
Maneno ya Raila imeisha.
Mbali sana wewe, mjinga sana.
Na mimi niko na furaha vile papa ameanguka. Kwa sababu gani?
Nasikia baba anakuja.
Baba ya nani?
I wonder.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Hiyo ni sawa.
Wewe una baba kwenu?
Kwenda wewe.
Unakuja kutafuta mtu anatangatanga kwa barabara unaita baba, wewe umekosa baba ya kwako.
Who did this to us? God have mercy upon
Tuesday. Tuesday. Tunarudi uwanjani.
Hawawezi. Hawawezi.
Tunarudi uwanjani.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
This man.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nimefurahia zaidi zaidi kabisa mzee alipoanguka. Hapa Kenya tumegundua mzee amekuwa akianguka akidanganya anguka, akianguka anadanganya anguke. Leo tukaamua tumpeleke nje ajaribu huko huko nje, tena ni yale yale. Huyu mzee akuje nyumbani, wampakie shopping yake ya maana, wampeleke nyumbani apumzike.
Oh yeah.
Maneno ya Raila imeisha.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Na mimi niko na furaha vile papa ameanguka. Kwa sababu gani?
What?
Yeye alikuwa mtu wa opposition na ameenda huko. Vile ameanguka hivyo, sisi tumesikia vizuri, arudi nyumbani asupport Dr. Fred Matiang'i. Ama si hivyo? Ni hivyo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Huyu Matiang'i ni kijana yangu. Kwa hivyo wacheni kuniambia mimi fanya hii, fanya hii. Mimi najua.
Relax. Funga mdomo yako, shut up. Relax. Wacha watu waongee.
Who did this to us?
God. You know some of them now lie like a career.
Bwana Gachagua anaenda akienda round akisema watu wa Garissa hakuna kura. Sisi hatuna kura kweli?
Wale wengine mlisema, nilisema wanawake warepiwe. Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka. Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Shenzi sana.
Kiambu ni mambo gani? Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende
Anataja barabara.
Vijana, sikizeni vizuri.
Oh yeah.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona.
Connecting, connecting.
Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president, tuko na yeye, tuonyeshe kwa majina. Asanteni sana.
My God.
Ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Mambo bado.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Matiang'i ni kiboko yao.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out.
Makofi.
Chensi wote wako nyuma ya Matiang'i.
Unajuaje?
Matiang'i ngoboria, Matiang'i tigatenena.
Relax.
Baitabire Matiang'i bieka. Orange, no bangina tore. Totagete atosera lakini totagete obogambi obuya. Taribo.
Abaminto mwensi ase mwabeta. Komoko igwa omwana oino naende omomotiga. Kwero.
Abagusii na intwe togambe buna abagusii.
Really?
Ni hivyo Wakisii wote tumejumuika hapa katika roundabout ya Capital, tunasema ya kwamba yeye tunamkaribisha nyumbani kwa roho nzuri, akuje tufanye kampeni ya Matiang'i ya 2027 kwa sababu tunajua kuna mshindi na nani, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hivyo vile ameshindwa, wacha arudi nyumbani pole pole, tunamtakia mema, ama si hivyo? Ni hivyo, sisi ni watu wa Kisii County.
Hawa watu wawili wanadanganyana,
Si ndio? Hawa nitawakalia ngumu.
You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Mimi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah Yesu alisema don't touch the anointed one.
Si ati unipigie simu, Apostle, bwana yangu amekataa kula chakula. Si ukule.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up, just wool up.
Bwana yangu amehama kwa kitanda amelala chini. Mfuate hapo chini. So walijua hivyo, na hakika I thank God mpaka saa hizi, mpaka corona mimi nimepata simu mbili. The less labda wamenitumia kitu. Lakini kuna mshene te ameota akikula kuku. Ai wewe wacha. Hiyo mimi hatuna. Sababu niliwaambia na niliwaambia washirika wangu wanasikia. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni zile mnaendaga.
Oh yeah.
Hii ni jeshi. Niliwaambia na saa hizi wanashika masikio. Niliwaambia hii si kanisa. Kanisa ni kule mnatokaga. Hii ni jeshi. Sasa na wewe uko hapo nyumbani. Sasa tunahama kwa kanisa, tunaingia kwa jeshi.
Rais William Ruto kusikiza Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Heshimu Gachagua.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.
I'm sorry, what?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.
My God.
Wafanya venye tunadai. Awache kujifanya Zakayo. Na mazakayo real kasi.
Continue.
Sana.
Na sio tafadhali.
Mtashangaa.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua anza kukaa kama watu wazuri. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?
Mambo ya serikali wachana nayo. Mambo sijui ya minister, sijui rais ni kabila gani. Ule alikuwa wako Mkikuyu alitutahirisha. Wamekuwako Kibaki, wamekuwako Uhuru. We don't depend on president. We depend on God. Hiyo mambo ya kuingiliana na watu wa serikali wachana nayo, wafanye kazi yao.
Viongozi hawapingi hata kama ni uongo.
This man.
Shida zimekuwa nyingi, umezidi ukasongo.
Maana hata ukiingiliana nao they can't give you. If they give you, they will use you.
Ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Wewe tegemea Mungu. Serikali ije kwa Onyango, ije kwa Kamau, ije kwa nani, na tutaishi kwa jina la Yesu.
Oh yeah.
Ati kwa sababu rais ni Mkikuyu sasa ati sisi wa Kikuyu tuko na kiburi.
Guy, anyway.
Wangapi walitahiriwa? Kwa sababu nani? Wangapi walipewa? Siwende Gatodo. Siwende Gatodo. Siwende kule kwa Moi. Msikubali kuchafuliwa na hawa watu.
Wanaume ambao mnanisikiliza, mnisikilize kwa makini sana. Wanawake wa kule barabarani hawezi kuwa na uchungu na hela yako hata siku moja. Anajua hana future na wewe. She knows she doesn't have a future with you. Hakuhurumii. Hata kama anakuonyesha kukuhurumia namna gani.
Really? Uongo hiyo.
Kaka yangu hakuhurumii. Biblia inasema kahaba ni shimo refu. Shimo ni shimo. Sababu anakutengenezea mazingira ya wewe kuendelea kumhudumia. Hawezi akakuvuruga kwa sababu anajua akikuvuruga atakosa zile benefits.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Kumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Msichana anaona kama sijaolewa, I am not complete.
God have mercy upon us.
Kama sina mwanaume maisha yangu hayajakamilika. Who said so? In which scripture? In which Bible? You were not just created for the kitchen and the bedroom. Nowadays Wanawake wanakuwa marais, wako Ikulu. Tumekosa ndoa tukawe marais. Tumekosa ndoa twende China tufanye biashara. Tumekosa ndoa tuwe wachungaji kama kina Pastor Rose. What is wrong? Kuna vitu vingi vya kufanya.
The vagina of a woman is only 2 inch sensitive. 2 inch only. So the deeper you go, the nothing we feel.
My God.
The outer you are, the better we feel.
Rudisha ujinga hapa.
My God.
I wish ningekuwa na kalamu ningewachorea kabisa. Only sensitive 2 inch, 2 inch inside. And so every man must know, sio uingie hewa inaingia. Ukifanya hivi, we don't feel anything.
Guy, anyway.
Nakuja kuaibisha Yesu hapa na sadaka hizi za uganga uganga, na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga. Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya.
Stupid man called Atwoli. By a stupid man called Atwoli.
Shenzi sana. A stupid can be advised.
I have no regret to say he's a stupid man because he is.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Sasa rarua hii shati. Kwa nini? A thief steals from the mother.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Kuku wewe.
Ni ng'ombe ya wapi?
Mambo bado.
Kora nyinyi waizi. Mefilisi nchi.
Si ndio? Unajuaje?
Mupite haraka system yenu iishi.
Ulizeni boli, mambo bado. What? Mambo bado.
Tafuta lika yako.
Una watoto wangapi?
Watoto niko na zaidi ya hawana namba original kwa sababu nilianza kuzaa miaka mingi. Na unajua wanawake ni wakora, wakiona mtu anamtoa mtoto. Kwa hivyo wale najua nilisema sina haja ya kurudia, lakini ni wengi.
I can't accept that.
Ni ngapi tutoe? Labda hata wewe ni mmoja wao.
Jamani, lakini wale
huyu labda we don't know.
Yeah.
Sisi wanaume hatujui ni